Kanisa la Kianglikana la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi leo limefanya ibada ya kuwaombea wanafunzi wote nchini kurudi shuleni wakiwa shwari baada ya likizo ndefu. Wanafunzi kutoka shule za chekechea hadi vyuo vikuu walikusanyika katika kanisa hilo kwa ibada hiyo iliyoongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit. Katika ujumbe wake kwa wanafunzi, askofu alihimiza ukakamavu pamoja na kujali maslahi ya kila mmoja, haswa wakati huu ambapo shule zitafunguliwa kwa kuzingatia masharti ya serikali kuhusu maambukizi ya korona.
Joto, umevalia barakoa na umekeep physical distance, yani 1.5 meters away. Ukihisi ugonjwa je, kaa nyumbani. Ikizidi, mwone daktari hasa.
Come and commit our children to God as they go back to school, that the Lord will prepare their hearts and their minds, but also will guide and protect them while in school and open their minds as they go back to learning. Yes, those months may have been long when you are at home. You may have been imagining, will I get it back? Will I understand the subject matter? Can I get the topic that was taught last, really? Do I still have the capacity to understand it? Here is the learning. Like Caleb, even at 85, he still said, I'm going to pursue my goal and my dream will never be lost.